Vipi mambo? Masela vipi mambo? Masista du vipi mambo? Semen bas vipi mambo? Bwana, naitwa Alhaji Taikuni yale hapa au Mchizi Mox, mfalme wa machizi, na unaangalia Icon TV.
Tunategemea tarehe 23 mwezi wa 8 kutakuwa na pambano kali sana kati ya timu mbili ambazo zina wapenzi wengi sana jijini Dar es Salaam. Timu hizo kutakuwa na pambano ambalo wanaita mechi ya ngao ya hisani kati ya Simba na Yanga. Mechi hii huwa ina mvuto, inavuta watu wengi sana. Kwa hiyo tunatarajia kwamba kutakuwa na watu wengi sana katika uwanja wa Taifa. Nichukue fursa hii kwa kwanza kuhakikishia wananchi wote kwamba waende kuangalia mpira wao. Sisi jeshi la polisi pamoja na vyombo vingine vya ulinzi na usalama tumejipanga kikamilifu kuhakikisha kwamba vurugu zote tutazidhibiti kwa nguvu kubwa, lakini kuhakikisha kwamba wananchi wanaenda pale wanaangalia mpira wao kwa starehe bila kubuguziwa na mtu yoyote. Katika mpango tutatumia askari wetu wa kikosi cha kutuliza ghasia, lakini tutatumia askari wetu wa kawaida, tutatumia mbwa na farasi, lakini pia milangoni wananchi watapekuliwa kuhakikisha kwamba anaingia mle haingii na kitu ambacho cha kumdhuru mwananchi mwingine. Lakini pia uwanja umefungwa CCTV kamera. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye ametaka ingia mle kwa niaba ya kufanya fujo, ujue tutakukamata tu, kwa sababu kamera zipo zitakurekodi. Tusipokukamata pale, tutakutafuta mtaani kwa kutumia hizo rekodi ya CCTV kamera. Lakini nje ya hiyo, askari wetu watakuwa na video kamera sehemu mbalimbali. Tutaweka sehemu mbalimbali kwenye majukwaa kuhakikisha kwamba tunarekodi matendo yote yanayofanyika katika mchezo huo. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuambia wananchi wasiingie na chupa za maji kwenye uwanja wa mchezo, lakini pia wasisubutu kuingia na silaha aina yoyote, iwe kisu, iwe bastola, iwe panga au silaha yoyote ambayo inaweza ikadhuru binadamu mwingine. Tutakupekua katikati kwenye mageti, na tukikukuta na hivi vitu itabidi tukuchukue utuambie ulikuwa na nia gani. Huu ni mchezo wa mpira, hizi silaha unaingia nazo kwa sababu zipi? Kwa hiyo ni watahadharishi. Kuna wengine wanapenda kutembea na visu. Sisi visu tunaona kwamba ni silaha, visu vinaua. Kwa hiyo siku hiyo usije na kisu chako pale, utapata matatizo. Lakini pia magari, kupaki magari ndani ya uwanja utafuata, kuna kadi maalum ambazo zinatolewa watu kuingia na magari. Lakini wewe kama hutakuwa na kadi ambayo inakuruhusu kuingia na gari lako, basi kalipaki gari sehemu nyingine ambayo yenye usalama, usiingie nalo, kwa sababu pale getini hatutakuruhusu kuingia na gari lako. Lakini pia tuwatake wananchi, tiketi unapoingia mle inategemea tiketi yako uliyokata ni ya shilingi ngapi. Lakini kuna baadhi ya wananchi, yeye amepangiwa eneo lake, anajua amekata tiketi ya eneo fulani, anaondoka anaenda kukaa kwenye sehemu nyingine, kiasi ambacho cha kusababisha usumbufu. Kwa hiyo kila mtu mwananchi akae kwenye eneo lake kwa mujibu wa hela aliyolipia. Jeshi la polisi tutakuwa makini sana na tutadeploy askari wengi sana. Tutaweka askari wengi sana. Tutaweka askari wa kanzu ambao hawavai uniform, ambao watakaa kule kule kwenye wananchi. Lakini pia askari wa uniform watakuwepo. Lakini tutakuwa pia na magari ya kuwasha maji ya washa yatakuwepo. Kwa hiyo tunategemea kwamba mpira huu utaenda kwa hali ya ustaarabu, washabiki watakuwa wastaarabu na mpira tutafurahia. Lakini kwa wale pia washabiki ambao wanapata munkari, anatoka kwenye eneo lake anaenda kumvamia mchezaji fulani baada ya goli kufungwa, ni marufuku, ni marufuku. Yule aliyefanya wakati wa Runi tulimkamata, lakini kwa maelekezo ya viongozi ilibidi tumwachie. Hatutakubali tena, hatutakubali tena kwa kitendo cha namna hiyo. Ukitaka kwenda kufanya kumkumbatia mchezaji, tutakukamata na hatutakuachia. Hatutakuachia, tutakupeleka mahakamani. Ni kosa kubwa sana.
Sababu wewe unakwenda kumkumbatia mchezaji hatujui umebeba madawa. Kuna watu wana madawa ya mtu anamwekea tu madawa anapata kansa au nini anamuua. Kwa hiyo hatutaki wachezaji wazuiliwe kwa njia yoyote ile. Kaa kule pembeni, shangilia mpira wako, ukimaliza ondoka. Kama unampenda tafuta muda wako nje ya uwanja kwenda kumpongeza, lakini sio ndani ya uwanja.
Kwa habari za burudani, siasa na michezo, usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.